MV Bukoba ni meli iliyoacha simanzi kubwa kwa Watanzania hasa mwaka 1996. Hii ni simulizi fupi kuhusu MV Bukoba. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe chaneli hii. Asante sana. Hili lilikuwa wazo safi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kurahisisha usafiri wa majini kati ya Mwanza na Bukoba. Hii ni shotikati isiyoweza kupitwa mpaka meli. Hapo ndipo ikanunuliwa MV Bukoba. Meli ya MV Bukoba ilikuwa kivuko cha abiria na mizigo kilichozinduliwa mwaka 1979 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe kubwa zilifanywa mnamo mwaka huo, na baada ya sherehe hiyo na baada ya kuzindua meli hiyo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alirudi Ikulu na kuendelea na shughuli za kiutawala. Huduma ya meli hii ni ruti ya Bukoba na Mwanza. Ilikuwa ikifanya kati ya Bukoba na Mwanza na ilikuwa ikihudumu kati ya miaka yote hiyo, ilikuwa katika kazi hiyo ya usafirishaji tangu ilipozinduliwa. Meli hii ilifanya kazi zaidi ya muongo mmoja na nusu huku ikiwa chini ya usimamizi mkubwa wa serikali. Pamoja na Mwalimu akitaka ripoti ya mara kwa mara juu ya maendeleo ya meli hiyo, kwa sababu alijua Watanzania wengi walikuwa wakitumia hiyo meli, hivyo ikitokea majanga patakuwa na mabalaa mazito au watapotezwa watu wengi. Alikuwa akifuatilia meli hiyo, na hata baada ya kumaliza madaraka yake, Mwalimu Nyerere alimwambia Rais Mwinyi kufuatilia kwa ukaribu miundombinu ya usafiri hasa upande wa majini, kwa sababu alijua Watanzania tumetofautiana akili, na kama meli ikizidi mzigo ni majanga makubwa, sio kama gari. Hatimaye mwaka mmoja baada ya sherehe za uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi, Mei 21, 1996, meli ya MV Bukoba ilizama katika eneo la Bwiru, sio mbali mrefu kutoka bandari ya Mwanza. Tanzania yote ilitikisika na nchi nzima ilijawa na simanzi. Hakuna siku ambayo ilikuwa ngumu, ndefu na nzito zaidi kutokea katika mwaka 1996. Meli hiyo ilikuwa imejaza Watanzania wengi pamoja na mizigo yao. Inasadikika kuwa zaidi ya Watanzania 1,000 walifariki kutokana na meli hiyo. Chanzo cha ajali hiyo kwa mujibu wa ripoti na baada ya uchunguzi ulioongozwa na Jaji Robert Kisanga ulibaini kuwa meli ilizidisha uzito wa mizigo na abiria pamoja na uzembe katika uendeshaji. Mnara wa kumbukumbu ulijengwa katika shule ya sekondari ya Bwiru Mwanza kwa heshima ya wahanga wa janga hilo. Tukio hili linakumbukwa kama mojawapo ya maafa makubwa zaidi ya usafiri wa majini katika historia ya Tanzania. Makaburi ya pamoja ya wahanga wa ajali ya meli ya MV Bukoba yanapatikana eneo la Igoma jijini Mwanza. Hapa ndipo walizikwa mamia ya watu waliopoteza maisha kwa ajali hiyo. Ibada na kumbukizi hufanyika kila mwaka. Kila mwaka ifikapo Mei 21, ndugu, jamaa, marafiki na viongozi hukusanyika Igoma kuweka mashada ya maua na kuomba maombi mbalimbali ili Mwenyezi Mungu aweze ajalie marehemu huko alipo. Hiyo ilikuwa historia fupi ya meli ya MV Bukoba tangu kuzinduliwa mpaka kuzama kwake.
Ajali hii inatukumbusha kuwa Watanzania wengi tuwe makini katika miongozo na utaratibu wa vitu vipya tunavyovitumia, kwa sababu majini unapofanya mistake ndogo tu, basi maafa yake yanakuwa makubwa. Na hili ni funzo kubwa kwa usafiri wa majini wote uliobakia ukiacha MV Bukoba. Mungu azilaze mahala pema peponi nyoyo za marehemu wote wa ajali hiyo, amin. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.